Juzi nilikaona kaklipo, juzi juzi mbichi, ndugu yetu kipenzi wetu kandideti wa chama katika vyama vya Tanzania Bwana Lissu alisema Mama Samia mwizi. Sikiliza lugha hii, yani hata kama ndo unakuwa wewe unaridhika, anayeambiwa hivyo babako au mama yako ndio anatamu. Yani yeye kashindwa kujitathmini, lugha hii nikiambiwa mimi hadharani itakuwaje? Lugha hii akiambiwa baba yangu hadharani itakuwaje? Lugha hii akitamkiwa mama yangu hadharani itakuwaje? Yeye akujali hayo, akalichukua akalishindilia kwenye ulimi, akamsukuma nalo rais, huyu mwizi. Yale maneno ya mbele siendelee, yani kipande hiki tutosheka nacho. Yani hapa natafuta neno walkadhimina alghaidha walafina ani nas, wana control hasira zao pale wanapokerwa, lakini wanakuwa tayari kusamehe watu. Na watu wengine bahati mbaya, Mungu kama alivyosema katika Qur'ani, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, yani shetani ana tabia ya kunogesha mambo yetu, yani baya ikafika wakati tukaliona kuwa zuri, watu walipiga makofi na kushangilia. Yani rais wenu anaitwa nani? Mwizi, hadharani. Na kwenye mtandao tumeona haya. Sisi sote tumekerwa, jeshi limekerwa, wasaidizi wa mama wamekerwa, lakini mkerwa namba moja mama, tutamwangalia anafanyaje kwa kuitwa mwizi. Nilisema siku moja, wacha leo nirudie tena maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu. Sallu ala nabi. Mtume anasema yeye Allah Mola wetu akimpenda mja wake yoyote anamtia mitihani mingi mingi tu. Huyu anayesema haya ndiye yule yule ambaye alikuwa jela katolewa, wenzake wametolewa, yeye alikimbia nchi karudishwa, aliyemrudisha ndiye huyu huyu, ndio huyu huyu, kamwambia njoo tujenge nchi. Huyu huyu ndio alisema mwaka juzi katika klipu yake kwamba Mama Samia kabadilisha hali ya hewa ya nchi, kaleta siasa safi, kamsifu vya kutosha mwaka juzi. Leo anamuita mwizi. Sio mwizi tu, hadharani tunamwangalia mama. Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi, hakuna jalala la kutupa watu. Mama huyu naye raia wako, yani Mungu amekupa kabila hii. Lakini tukirudi nyuma kidogo nje ya mada, na sisi kwetu mtihani, sisi Mbugila Mbugila kwetu mtihani. Watu wanataka urais, yani rais wenu anakuwa kabila hii, yani ndo kabila hii ndo rais wenu. Huyu anasema maneno kama hayo, anendeni mkapige kura. Yanatoka mtu kabisa mzima mzima na kanzu inang'ara kama ya Mziwanda, anampigia huyu, hasa ndio rais Nyamitusi. Nchi inaponaje hiyo? Achana nayo. Walkadhimina alghaidha walafina ani nasi.